Leo kwa sababu ya kukosa vitu vyote vya msingi hivi, kwa sababu ya kukosa human capital, kwa sababu ya kukosa business capital, kwa sababu ya kukosa infrastructure capital, tunalazimika kusafirisha mali zetu ghafi, mtaji wetu ghafi kwenda kwenye nchi zilizoendelea. Tunanyonywa kwa staili hiyo kwa sababu tumeshindwa kuwekeza kwenye mambo ya msingi. Kwa mfano, leo ukigugo main exporter wa madini ya Tanzanite ambayo yanachimbwa Tanzania pekee ni India. India hachimbi Tanzanite. India anategemea kuchukua Tanzanite raw kutoka Tanzania ili yeye aweze kuichakata na kuuza vitu vyake. Lakini leo India ndo anatambulika duniani kama main exporter wa Tanzanite, sio Tanzania. Hatuko hata nafasi ya pili, nadhani tuko nafasi ya tatu. Nafasi ya pili wako Vietnam kama sikosei, au nadhani ni Vietnam kama sikosei, wako nafasi ya pili. Sisi hatupo. Why? Kwa sababu tumeshindwa kuwekeza kwenye human capital. Ukishindwa kuwekeza kwenye human capital, maana yake unakosa business capital. Kukosa business capital, maana yake unakosa infrastructure. Kukosa infrastructure, maana yake unashindwa kuexploit natural capital. Matokeo yake ni kwamba unajikuta umejaliwa kila kitu, lakini unakufa kwa umaskini kwa sababu umefanya masiara na human capital. Tulishaona mifano mizuri sana. Kuna nchi ambazo hazina hivi ambavyo tumejaliwa sisi. Nenda kwenye nchi kama Singapore kwa mfano. Singapore haina mbuga za wanyama. Haina kabisa. Singapore haina madini. Haina kabisa. Singapore haina hata maji. Maji ya kunywa Singapore wanalazimika kuagiza kutoka Malaysia. Hawana Singapore. Singapore haina ardhi. Haina ardhi kabisa katika nchi. Singapore ina ukubwa, inaingia Dar es Salaam mara mbili. Nchi ya Singapore inaingia Dar es Salaam mara mbili. Haina hata hiyo ardhi. Yaani haina natural capital ya aina yoyote ile. Yet Singapore imewekeza kwenye human capital pekee. Na human capital imefanya Singapore imekuwa moja ya nchi zilizoendelea duniani. Juzi nilikuwa nasikiza hotuba ya budget ya Singapore. Inasoma hundreds of trillions. Kanchi kadogo kanakoingia zaidi ya mara mbili Dar es Salaam, kanasoma matrilioni ya pesa. Imefikia mahali nchi ina uwezo wa kusomesha watu wake wote, ina uwezo wa kuwapatia fedha za welfare wananchi wake wote, ina uwezo wa kumwekea kila mtoto fedha kwenye akaunti kuanzia akiwa mchanga mpaka anapofika chuo kikuu. Kanchi kadogo kalikoona tija ya kuwekeza kwenye kutengeneza rasilimali watu. Tanzania tumepuuzia. Miaka 65 ya uhuru baadaye, watoto wetu bado wanakaa chini. Na sio kwamba hatuna fedha za kuwezesha hili, sio kwamba ati umaskini umetuzuia, no, ni kwa sababu tu hatuna nidhamu ya matumizi. Katika mazingira haya ambayo watoto wetu wanakaa chini hawana madawati miaka 65 baada ya uhuru, katika mazingira ambayo tunashindwa kutengeneza human capital, kiongozi katibu tawala wa mkoa anaendesha gari ya milioni 640, mkuu wa mkoa anaendesha gari ya milioni 640, wa wilaya gari ya milioni 250, nyumba milioni 500, mbunge analipwa milioni 500. Fedha zote hizi tunazichezea na kuziharibu ambazo zingeweza kuwekezwa katika kutengeneza human capital na kugenerate capital nyingine zote. Tumeamua kuchagua kubaki trapped kwenye shimo la umaskini kwa sababu tumeamua kupuuzia human capital development. Tatizo lingine linalogenerate yote haya ni ule mtaji wa tano ambao Professor Sachs anazungumzia kwenye kile kitabu, unaitwa institutional capital, mtaji taasisi. Na anapozungumzia mtaji taasisi anazungumzia leadership. Oh, Tanzania katika eneo la leadership ni kama vile tunalaana. Tumekosa leadership yenye maono, yenye uchu, yenye hasira ya kututoa hapa tulipo na kutufikisha sehemu fulani. Tumekosa kabisa kabisa kabisa. Tumekosa kabisa kabisa kabisa. Angalia nchi za wenzetu. Moja ya jambo ambalo alikuwa nadhani kati ya maeneo ambayo pengine tunahitaji kumlaumu Mwalimu Nyerere ni pamoja na katika eneo la kututengenezea viongozi wa kesho. Ili eneo alishindwa kabisa Mwalimu. Sijui alijisahau nini. Moja ya kitu ambacho alikuwa anajisifia nacho sana mzee Lee Kuan Yew, kiongozi wa kwanza wa Singapore, ni pamoja nilisoma kitabu chake kimoja, biografia yake kimoja, anasema kwamba moja ya eneo ambalo, moja ya mafanikio makubwa sana nayojisifia nayo ni pamoja na kutengeneza mfumo mzuri wa kutengeneza viongozi wa kesho wa Singapore. Sio viongozi wanaosimama na kuhubiri uzalendo uzalendo, no, viongozi wenye uchungu kweli na taifa lao, viongozi ambao wanaweka mbele maslahi ya wana Singapore, viongozi ambao wanawaza kesho ya Singapore. Again, ukipata muda nenda kasikiliza hotuba ya budget ya Singapore, utauona huu udhati, utauona huu uzalendo kwenye kile ambacho kinakuwa presented na viongozi. Hakuna sehemu yote utakaosikia watu wanapiga kelele, makofi, sijui mama mtukufu, sijui kiongozi mkuu mtukufu, hakika huyo. Hakuna biashara hiyo. Watu wanaseti mipango, budget, mipango, budget, mpaka unatamani kwamba kwa nini mimi sikuwa mmoja wa watu wa Singapore. Uchungu unaonekana. Sisi tumekosa leadership kabisa kabisa kabisa. Na hii tulionayo sasa hivi madarakani, hii ambayo ina ujasiri wa kusimama na kupiga watu risasi za vichwa na kuwaua kwa maelfu na maelfu na maelfu kwa kosa la kudai uwajibikaji, ni mfano halisi wa namna ambavyo tuko trapped kwenye tatizo la kukosa taasisi uongozi. Na bila taasisi uongozi, mengine yote haya function. Ndio maana tunashindwa hata kuwekeza kwenye human capital development. Mtaji wa mwisho ambao unahitajika, mtaji namba 6 anaozungumzia Professor Sachs, unaitwa knowledge capital, maarifa, sayansi. Now leo nenda kwa hao wanaoitwa viongozi wa Tanzania, waulize R&D ya Tanzania ni kiasi gani kwa mwaka. Waulize, watakwambia hawana takwimu. R&D ni kiasi cha fedha ambacho nchi inakitenga ili iweze kuzalisha maarifa ya kisayansi. Inaitwa Research and Development Expenditure. Tanzania mara ya mwisho tuliripoti expenditure mwaka 2015 kama sikosei. Ilikuwa sijui ni asilimia 0.01, sijui 0.02. Hakuna nyingine. Lakini pia ili uweze kuzalisha haya maarifa ni lazima uwe na watu wenye uwezo ama wa kuyazalisha haya maarifa au kuyaiba sehemu nyingine na kuyaleta nchini kwako. Kwa hiyo tunarudi kule kule kwenye suala la human capital, rasilimali watu. China wakati wanaanza, huwa napenda sana kurejea China, wakati wanaanza ku take off, sawa, kipindi cha miaka ya 79 ile ya 80, hawakuwa na watafiti wengi, hawakuwa na wataalamu wengi. Viongozi wao walikaa chini wakaumiza kichwa, wakasema kwamba tuwezeje kutengeneza maarifa ya hii nchi. Wakagundua kwamba kuna nchi ambazo zimeshaendelea, kuna nchi za Western Europe na North America ambazo zimeshapiga hatua, zipo mbali sana. Kuna uwezekano wa kuiba maarifa kwenye zile nchi na kuyaleta nyumbani. Hapo Deng Xiaoping akakaa chini akasema kwamba nikichukua vijana wa China nikawatuma waende wakasome nje wakaelimika vizuri, alafu wakati huo huo nikawekeza kwa hasira ya kutosha kwenye elimu ya ndani, hawa vijana wataiba maarifa na teknolojia kule nje, wataleta ndani. Akaamua kuachana na ule mfumo wa zamani aliokuwa nao mtangulizi wake Bwana Mao Zedong, aliyekuwa ameifunga nchi na kuizuia na kusema kwamba hataki watu wake waende wakasome nje. Akaanza kufungulia vijana waende wakasome nje na kuleta maarifa China. Simu yake ya kwanza kabisa anaongea na kiongozi mkuu wa Marekani, rais wa Marekani kipindi kile nadhani alikuwa ni Jimmy Carter. Anaongea naye, anamuomba, naomba uwachukue angalau wanafunzi 500 kutoka China waje wasome Marekani na kuomba. Sawa, Jimmy Carter anamkubalia. Inakuwa ndo kwa mara ya kwanza China inatuma kundi kubwa la wanafunzi zaidi ya 500 wanaenda kusoma kwenye vyuo vikuu vya Marekani. Leo tunavyozungumza, China ina wanafunzi zaidi ya 300,000 wanaosoma elimu ya juu ya Marekani kila mwaka. Ukiangalia nchi nyingine zote ambako kama nchi haswa nchi za Western Europe, kila mwaka China ina wanafunzi zaidi ya 600,000 inaowatuma kwenye nchi zilizoendelea waende wakasome na waibe maarifa wayalete ndani. Deng Xiaoping aliwahi kusema kwamba hajali paka ni wa aina gani, ni mweusi au ni mweupe, as long as huyo paka anakamata panya, huyo ni umuhimu. Kwa hiyo alikuwa hajali kwamba wanaenda kusoma sijui kwenye nchi za kikapitalisti, nchi za kina gani. Alituma vijana waende wakasome, waibe maarifa, wayalete nyumbani. Alitambua umuhimu wa human capital katika kutengeneza mtaji knowledge. Alitambua umuhimu wa kuwekeza kwa hasira ya hali ya juu kwenye elimu ya ndani, na imezaa matunda. Leo tunavyoiangalia China na kuitamani na kusema kwamba kwa nini China imewezaje, ni muujiza gani? No, hapakutokea muujiza wowote. Ni viongozi walikaa chini wakawa na uchungu, wakawekeza katika kutengeneza rasilimali watu. Leo Wanaona faida. Leo China ni moja ya nchi ambazo ni powerful kiuchumi duniani kwa sababu waliona umuhimu wa kuwekeza katika human capital development. Nilikuwa namsikiliza CEO wa kampuni ya Apple, Bwana Tim Cook, siku za hivi karibuni. Cook anasema kwamba sasa hivi hawaendi China eti kwa sababu kuna cheap labor. No, anasema kwamba kampuni yake inaenda China kwa sababu kuna skilled labor. Wanafuata skills kule China. Kampuni ya Apple pekee inaajiri zaidi ya Wachina milioni 40. Kampuni hii moja milioni 40. Na Tim Cook anakuambia tunafuata skills. Sisi tupo trapped kwa sababu tunapuuzia human capital development. Kwa hiyo utagundua kwamba japo Professor Sachs anazungumzia mitaji yote hii sita ambayo inazuia nchi nyingi za Kiafrika kupiga hatua na kuondoka kwenye shimo la umaskini, mtaji mkubwa kabisa ambao ndio source ya mitaji mingine yote ni mtaji human capital, ni mtaji rasilimali watu. Na kadiri Tanzania inavyozidi kupuuzia eneo la rasilimali watu, eneo la elimu, ndivyo tunavyozidi kujishindilia kwenye shimo la umaskini. Tunaposhindwa kutengeneza human capital, maana yake tunazuia watu wengi zaidi kushiriki katika uchumi. Maana yake tunajizuia kutengeneza business capital. Tunapozuia watu wengi zaidi kupata maarifa na kushiriki katika shughuli za kiuchumi, maana yake tunazuia uwezo wetu wa kutengeneza infrastructure zaidi, kwa sababu tuna overwhelm hata kile kidogo kilichokuwepo. Tunapozuia watu wengi zaidi kupata maarifa na ujuzi, maana yake hatuzuii tu business capital na infrastructure capital, bali pia tunashindwa kuexploit natural capital, ardhi, madini na mengine ambayo tayari tunayo. Kwa kuzuia human capital development Tanzania, tunashindwa pia kutengeneza watu ambao sio tu kwamba ni viongozi wa kesho, bali pia ni watu wenye uwezo wa kuwa hold accountable viongozi waliopo madarakani. Ndio maana leo tuna kundi kubwa kabisa la chawa. Watu wanasimama wanajiita chawa, wanakushabikia mama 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 muda wote, hakuna kudai mambo ya msingi, kwa sababu tulipuuzia human capital development. Ukishapuuzia human capital development, unatengeneza kundi kubwa la wafuasi, wafunga mikono, wanaoabudu, wanaosifu muda wote, na hata pale ambapo wanaumizwa na matendo ya kipumbavu ya watu waliopo madarakani. Unaposhindwa kuzalisha human capital, unazuia pia uwezo wa taifa kutengeneza maarifa. Kwa hiyo japo Profesa Jeffrey Sachs anazungumzia mitaji yote hii sita, mtaji halisi ambao nchi kama Tanzania imeshindwa kuutengeneza, inao struggle nao, ni mtaji wa human capital, ni mtaji wa rasilimali watu. Na kadiri tunavyozidi kupuuzia rasilimali watu, kadiri tunavyozidi kupuuzia shule, kadiri tunavyozidi kupuuzia incubators, kadiri tunavyozidi kupuuzia taasisi za kutengeneza watu wenye ujuzi, ndivyo tunavyozidi kujichelewesha, ndivyo tunavyozidi kupiga mark time kwenye umaskini. Na kadiri siku zinavyozidi kwenda, ili tatizo linazidi kuwa sugu na zito, kwa sababu population inakuwa kwa kasi ya ajabu. Tukifanya masiara, kuna siku tutaomba tungefanya tofauti.